Tunapanga elimu ya watoto wa Kenya, tukasema Elgeyo Marakwet haitabaki nyuma. Hapa Elgeyo Marakwet tumejenga technical training colleges nne. Tumejenga ya East, tumejenga ya West, tumejenga ya kule Keiyo South na tumejenga ya Keiyo North, kwa sababu tunataka hawa vijana wetu wote wapate nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zingine. Ndio wakati tunapanga ajira ya watoto wa Kenya, tunapanga ajira pia ya watoto wa Elgeyo Marakwet County. Tunaelewana? Tunaelewana? Tukapanga pia mambo ya equipment ya hospitali, tukaleta equipment ya hospitali hapa vile tulipeleka sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Lakini bado tuko na deni yenu ya mambo mawili. Deni ya hapa, tuko na deni yenu ya maji ya irrigation, si ndio? Mnajua Arror na Kimwarer, sisi tulikuwa tumeweka pesa, lakini watu wengine kutumia siasa chafu wakaenda wakakoroga hiyo mradi, wakaweka ukora, na sasa hiyo mradi imesimama. Mimi nataka niwaambie, tarehe 10 mimi naanzisha hiyo mradi mara moja, tarehe 10, kwa sababu hiyo mradi haina makosa yoyote, ni ukora ya siasa. Watu walikuwa hawataki watu wa Elgeyo Marakwet hii wafaidike na mradi wa maji, kwa sababu ndio njia ya pekee tunaweza kuwapatia maji ya irrigation, ndio tuondoe matatizo ya wizi wa ng'ombe na matatizo ya insecurity katika area hii ya Kerio Valley Belt. Tunaelewana? Hiyo maji ingefaidi wale wanaishi kule Baringo, wale mnaishi hapa Elgeyo Marakwet na wale wanaishi kule West Pokot. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo mradi haijasimamishwa, ni vile tu imewekwa ukora ndani yake. Tutaanzisha hiyo mradi tena, kwa sababu tunataka hiyo mradi ilete mabadiliko katika hii Kerio Valley. Tunaelewana? Hiyo ni deni yetu ya kwanza. Deni yetu ya pili ni deni ya usalama. Si mnajua hivyo? Wakati tulikuwa hapa, tulikuwa tumepanga hii area yote, tulikuwa na National Police Reserve na kulikuwa imetulia hii sehemu, lakini watu wengine wajinga walikuja wakaondoa National Police Reserve kwa sababu ya siasa duni, kwa sababu ya siasa ya pesa nane. Mimi nataka niwahakikishie, usalama yenu sio tafadhali, ni haki yenu. Sijui kama tunaelewana. Wacha nirudie, usalama ya watu wa hapa ni kama usalama ya watu wa Kenya wengine wote, na ni jukumu letu kama serikali. Jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba kuna usalama wa wananchi, maisha yao, mali yao, mifugo yao, watoto wao, ili tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na nafasi ya kuchangia vile tunaweza kwenda mbele kama taifa, wakiwa wanafanya kazi hiyo wakiwa na usalama ya kutosha. Tunaelewana? So mimi nataka niwahakikishie, whatever is going to take, kama itachukua tujenge kambi ya jeshi hapa, tutajenga kambi ya jeshi hapa. Kama itachukua tuwe na National Police Reserve, tutawapatia ya kutosha. Kama itachukua ile mambo yote itachukua ndio tuwe na usalama hii Kerio Valley. Kerio hapa, usalama ya Kerio Valley. Ngojea nani, tafadhali. Tunaongea maneno ya muhimu sana, please. Weka mini chini kidogo. We are talking very important things. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watu wa hapa Kerio Valley. Tunaelewana? Usalama wa hii Kerio Valley, usalama ambayo itahusisha kaunti ya Baringo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya West Pokot, kaunti ya Samburu, kaunti ya Turkana, ni usalama wa muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Hatuwezi kukubali miaka 60 baada ya uhuru bado tuko na matatizo, wananchi hawalali makwao, watoto hawasomi, mifugo inapotea. Hiyo ni mambo ambayo inaturudisha nyuma kama watu wa Kenya. And I want to assure you The people of Kerio Valley, from here Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana, West Pokot, Samburu, that the administration of Kenya Kwanza will make sure that whatever it takes, whatever it costs, we will provide security so that you, like any other Kenyan, can go about your lives. Your children must be secure. Your livestock must be secure. Your lives must be secure. Ile maisha tunapoteza hapa kila mwaka ni aibu kubwa ya kwamba tuko na serikali na tunapoteza maisha ya wananchi. Tunaelewana jameni? Na hiyo maneno tulikuwa tumetatua, tulikuwa tumekamilisha, lakini wazembe wengine walikuja hapa na ukora na akili ndogo kama ya kuku, bure kabisa. Tunaelewana? Wakakuja wakakoroga hii dunia mpaka dunia hii ikaharibika tena. Leo watoto wanapigwa risasi shuleni, watu wanauawa kiholela. Hiyo maneno mimi nataka niwahakikishe tutakomesha, kwa sababu nyinyi mko na haki ya usalama, sio tafadhali kwa serikali yeyote. Tumekubaliana jameni? Kokas kit nekamwa? Kokas kit nekamwa? Ongen ole biik chemi serikalini komi kitinye abusanik. Biik kumbavu chemengen amut ak ra. Niro chito koten metit karait ako amami kiy orit. You know? You know? Ako makostoi anan nee ole. So kimoche kesomok. Angen ng'wonindo notinye eng ng'alek chebo lagok chemami sukul, eng ng'alek chebo biik chekakibet yemate mabek wikit, mabek arawet, mabek betusiek chete komi chemarket koroni. So amache amwoiwok kuni, kanyo yu makusudi asionai ole tarik 9 arawetab 8 ko betut nebo maana eng okwek, amu kimeche kechop serikalit ne mutai kongen kole mi Elgeyo Marakwet yun nekemeche keyochi boisiet nebo usalama. Kaiwashine? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya muhimu sana kwenu, tuweze kuchagua serikali ambayo itaelewa mambo ya usalama, serikali ambayo haitakuwa inaendeshwa na kiburi na madharau na watu wajinga ambao hawaelewi umuhimu wa kuwa na usalama katika taifa letu la Kenya. Mimi nawaomba msamaha, tulikuja hapa na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, lakini yeye alienda akatugeuka, lakini ni sawa, tumemsamehe kwa sababu anaenda nyumbani in 2 weeks. Ndio? We have no problem with him, anaweza kwenda nyumbani kwa sababu tulikuwa tumekubaliana hii mambo ya hapa. Akakuja akaenda ku hand over kwa hii mtu ya kitendawili. Sasa mtu akikuja hapa TV mtiala la ria sijui nini. Tuko pamoja? Haikashine? Konekanyo nebo aeng, mnajua tuko na mpango kama Kenya Kwanza. Tumesema tutawasaidia sehemu hii. Tunahitaji maji ya Kimwarer, tunahitaji maji ya Arror kuwasaidia kuzalisha chakula katika hii Kerio Valley, kwa sababu hii Kerio Valley ni mahali ambapo tunaweza kuzalisha chakula kingi, tunaweza kuzalisha mambo ya matunda hapa na tunaweza kutengeneza viwanda nyingi. Mimi nataka niwaambie, katika mpango ya Kenya Kwanza tumesema tutaweka pesa ya kutosha kupunguza gharama ya maisha, kuwasaidia wakulima, tuwapatie mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuwapatie maji ya irrigation, ndio muweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, na tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi na wakulima. Tumekubaliana? Jambo la pili, nyinyi vijana, vijana mko? Vijana mko? Mimi nataka niwaulize vijana, kwa sababu katika hii uchaguzi kuna mpango moja peke yake, mpango ya Marshall Plan ambayo tuko nayo kama Kenya Kwanza, na tumesema tutaweka pesa bilioni 200 kila mwaka kwa mambo ya textile, agroprocessing, value addition, mambo ya leather industry, ili tuzalishe ajira, hawa vijana wapate kujisimamia na wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Wale wengine tunashindana na wao ni watu bure, hawana mpango, hawana sera, hawana mpango ya hawa vijana. Ule mtu ya kitendawili akikuja hapa hakuna mpango atawaambia, atakuja tu hapa aseme vijana TV, vijana Tialala, vijana Ria, alafu waende. TV na Ria itapatia hawa watu vijana ajira?
Hawa ni watu wako na mpango kweli? They have no plan. Na ndio mnasikia hata tulikuwa tukuwe na debate kesho, kila mtu akuja aeleze maneno. Ule mtu ya kitendawili ametoroka kwa sababu hana kitu ya kuja kuambia Wakenya. Sijui kama tunaelewana. Makokas ole kokolabat lemindet. Okose? Ako kwakeni amut, akeni mutai ale sinyachopchi. Lakini omwei. Okose? So kimoche kebe kipkutinak. Ak kemoche ongetoretkei le ye, makotese ruto kutit to. Olendo koloe, makolo. Wikisiek 2, omamuitai? Tos mamuite? Wikisiek ata? 2 kityo. Kobek kasi eng yu. Aratyi kurubet bichu tugul koba gaa. Anan nee? Koikoshine? Ara ii, onamwa long'et? Ole ne nguno? Kiatet chamait kabisa ko chamait nebo Kenya nekikure UDA. Mi biikab kwenet UDA, mi biikab Mombasa UDA, mi chebo Kapkolosian kolo UDA, mi chekosobe kolin UDA, mi akot gavana nekikwee nebo Nairobi nekikure Sakaja kobo UDA. Ko tos nyolecho eng gaa yu nyokwee chito age nekaker kurget age amune? Kikwee nebo UDA? Anan angu otinye mpango nye? Motinye? Kikwee nebo UDA? Kanyo kabisa chichi male ameche atebenak okero konda eng konda. Okwee nebo UDA anan otinye ng'alek? Nebo UDA? Sikoratakis? Anan nee ole? Olechi eut sana ale kikwee nebo UDA. Nebo UDA is? Ara ii, ameche atebenak iman ii, kweli, kokakimwa nebo gaa. Sasa, omoche kokweiwo biik chun tugul chebo kap mama olin, kokweiwo biikab UDA, chebo UDA, chebo UDA. Gavana nebo Nyeri kobo UDA, gavana nebo olin tugul, wajumbe tugul kobo UDA, chebo Kiambu, gavana nebo Kiambu koeku nebo UDA, nebo Nairobi kobo nebo UDA, ak wajumbe tugul. Ak nyekiitu gaa yu iman nyekeyai ng'alek chebo zero. Ma UDA? Okwek is chekatomi tai? Anan omi tune tai anan omi chemi let? Omi tai? Kobek ara nguno in MCA nebo yu kobo UDA, ang mjumbe, ang senator. Kipchumba ini kou noto, ang gavana Rotich ini kou noto? Ngiro? Ni. Harambee! Harambee! Ngalen ongen ole nebo gaa komosoru asio aitu amaobwa ocheng kokakoit gaa. Maunoto, tos mongen kunoto? So koikoshine ang chebaibaini. Amoche asomchi kurayat chebaibaini. Asomchini kurayat chebaibaini. Okaso. Ng'ering biik sokwek eng bunge inin chekonyei yekakoit bunik komuchi kotektaegei. Chepyosoni ko boto chekitelel ak ane yekikatoichech boriet bichun bo komosin. Ara ii, amache asomchi kurayat, oye le iye, okochi in chebaibai. Olecho ne nguno? Amameche oberber, amache omwoiwo iman, olecho okochini. Okochini chebaibai? Olechi eut sanai ale kikochi chebaibai. Very good. Ak bichu tugul as chu, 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 chu. Bas, orotwo motiet konyi kole, si yowe aset ko yobor, obor okwek. Ko mait bichu koit kochine. Bas, kitinye biik eng yu chechang. Tuko na huyo mama ni lelni. Kikure Cate Waruguru. Mjumbe nebo olin. Mjumbe nebo olin lelni. We, moborchi konda. Ngere, ang'et nyo koborchi konda chepyosetab chito nin. Ang'et nyo koborchi konda chito nin. Okase? Haya, ko no kekure in koti moja, gavana nebo Uasin Gishu.
Ko nini kekure Aaron Cheruiyot, senator nebo Kericho. Na ng'atip na okere kongen komwa ng'alek kabisa kotet kot koba line eng olimbo Nairobi. Maunoto? Ko Sudi mongen, Sudi ko ni ko nebo gaa. Sudi ko ma nebo gaa yu? Maunoto? Aya, ang Kisang. Ongen Kisang? Okochini kurayat Kisang nebo UDA, olenchi eut aro kot kikochin Kisang koroni. Anganyun Kangogo Bowen. Olenchi no ne? Oweku Kangogo ini sikeboisie tuwai, akerat emoni koratak, akinyikisuldae boisionik chekang'et, kunoto, ang Kipchumba. Ongen kasit neyoe Kipchumba? Ongen ole yoe kasit neo nebo biik karibu 10 eng olimbo Nairobi? Ongen kunoto? Bas, amoche otyakte siko eng olin, ongen ole olin kochang bunik. Ako moche kikwene Kiingereza. Ana ne? Makase kutit. Okase? Komoche kewolchine Kiingereza. Ko kasomok alenjinok ngosista Murkomen komobire nenyikis. Onai ole tinye boisiet eng olin. Okere? Okere is? Bas, ko korib kurgat ne, kurgat ni. Ko nikinye age, nikinye niki gavana, makikomeno ko. Ya, berber niteno. Buo, buo. Kakile kwong'ut. Okas anyun amu makietu buch. Chito nekikure gavana eng koroni, nekipkosub kabisa kosubotin koek chito ne reja reja kabisa nemi ng'weny olin bure kabisa. Lakini anyway, kinyorchin kat. Ele kure ribisi? Ko koroito ne ribisoti ko manewendi kobetei. Oye mang'al. Ara hii, kakekoshin biikab gaa. Maunoto? Mimi nawashukuru sana. Asanteni sana. Wacha sasa nimuite huyu, wewe Kipchumba, sema dakika 1, patia gavana 1 minute, alafu sisi tuende, tuko na tinye tuyet agenge olin. So, tiakta.
Aya, Chesongoch, harambee! Harambee! UDA! UDA! Kata kwa Arap Ruto nini? President chebo mut? Alechi kele keswa kelechi, kelechi, kongoi kabisa. Your Excellency, karibu Kau. Mamaramba amwa ng'al chachang chomworo Kiswahili ngo Ngeresa. Nele bichu katakemi cha tugul wikini yenyi kasirto nyaborin. Ak ng'alechu bo area yu kikemwa chan, kikemwa runyen, kimara ba kitestai barabarani akoi Biretwo kile kikimwa. Ako wanda kenyi ngokab Cherop kile kikemwa. Ak kipkaberechu cho ipkotoretech ango area ni. Ak mi bare kenya kong'utunye kipkona nyami na yu, ile shamba iko hapo, kikonu community kile moche kete university yone. Sinangat kete university tugul pamoja. Kimi tugul enyone? Komwoe na ng'al chachang koyenyo, kile ne leo suna timi nyende oriom nyande keny. Kwani ane leo? Kwani mabwoti na bala ng'alek che kakemwa, kikakemwa, kikakemwa. Ndoleni kwa. Achole che kwarin, amoru ya ng'al chole direct. Chomwore kwarin kile kemi cha wol neki kile nele kokelet ye, korome kokelai kabisa le ye. Kongot ba wikishek chole ata? Asa kwa kile tas, kechuta ba koinen ndani. Ng'alechu walak tugul chu tugul chu kewang kewang ko korenyon ak kichoki ile amani. Tunataka kusema, Your Excellency, for purpose of people to know in the other part of the country, this Kerio Valley problem of insecurity, hii shida ya insecurity ya Kerio Valley si kwamba ni kwa sababu wa serikali haiwezi, ni kwa sababu serikali ilifika mahali ikawaachilia watu wa Kerio Valley kwa sababu hawakuwa na nia na kusudi ya kutusaidia twende mbele. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa wiki 2 serikali yako ikifika, hii Kerio Valley itakuwa ni mahali pa maendeleo, haitakuwa tena mahali pa kifo. Na sisi tunaamini ya kwamba serikali yako ikikuja, Si ati itakuwa serikali ya Marakwet peke yake, itasaidia pia Tiaty constituency, itasaidia Baringo constituency, itasaidia West Pokot constituency, because sisi wote hapa tunataka kuishi kwa amani kama ndugu na dada, tufanye biashara, tufanye maendeleo, tuende mashule pamoja, na tusonge mbele pamoja. Lenyone na lenyone. Report ka jarab jumba? Kabisa kabisa. Maweri Samuel kule. Asante sana kwa kweli.
Haya, tuko na huyu jamaa gavana wetu Wesley. Wapi nduru ya gavana Wesley?
Harambee! Your Excellency, karibu nyumbani. Kama kuna watu wamekuwa wakiomba na wanaombanga saa 9 usiku, hata wakati tulikuwa tunazika wenzetu over 140 in one year, tulikuwa tumekuambia mpaka hata tumesema hatukuambii. Hao watu wanaomba tu peke yake, wamekuwa wakiambia Mungu hata usipate homa, wanataka ukuwe president ili urudishe hii area ikuwe watu. Your Excellency, ile madharau tulipitia kwa Elgeyo Marakwet, kutoka watu kufutwa kazi, dams yote, we are the worst and the worst wenye waliumia, kwa sababu sisi huwa tunakuanga 99.9% supporters wako. Hao wakora wakaenda kukaa chini na kunyonga sisi, kunyongea sisi chini. Your Excellency, kuja amsha sisi kutoka tarehe 10 tukue binadamu. Tumeishi kama wanyama, lakini hao watu wamesema, tunamwambia Kinoti pia, Your Excellency, kwamba ile anatafuta servers Nairobi, sisi tunatumia calculator peke yake. Saa 5 usiku mimi nakuwekea kwa WhatsApp kura yote ya Elgeyo Marakwet na tuna confirm pale Nairobi. Kwa hivyo Your Excellency, shida ya insecurity tumesema, hiyo vitu yote tumesema, lakini pia tuna watoto wetu professionals. Hatujawahi kuwa na watu wengi huko Nairobi, wako wengi hapa, hawakutoka kwa chama, wale waliamka. Ukifika pale kumbuka sisi na utusaidie. Kwa hivyo huko kwa maombi yetu, na tunakuambia Your Excellency, hapa tunapiga suit kutoka MCA mpaka juu, mambo ya bottom up, kama mtu wako mkono hapa chini, wewe unateremsha tu, mimi nanyorosha watu wakae mzuri hapa area. Asante sana na Mungu awabariki. Harambee! Abire kwa 100%. Oteke karam, otiso karam sina wa State House keroso ngale chu karam. Oteke kile, oteke kile, oteke kile. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, wapi makofi ya
Aya, harambee! UDA, kazi ni kazi. Basi nataka nishukuru kwa wewe kuja hapa kwetu. Kibaibai ni chakrani sana. Ketinye fifth president nyonyo Mkerio Valley. Kikamwawech akwo kwa muda mrefu kile kiit ng'alek kyo akiit, that is why mi nyende rani. Your Excellency, huyo kijana mwenye aliinua hiyo ya bottom up nilimpata akiwa Kapsowar anauza mayai akitumia ndoo. Nikakumbuka wewe ulisema tuinue watu kutoka chini kwenda juu. Nikamsupport na hiyo, na akasema kwa sababu hiyo, anasema hiyo ni kwa heshima yako, maana ulianzisha hiyo model. Kwa hivyo hapa Elgeyo Marakwet tumeshika hiyo, na mimi nataka nirudi kwenu. Asoma kwa kilenyino. Nele kila neweti lakwa tumka. Neku ile mngai nyaga yebe sait kaye onge tukwok. Ile chepyoso nyebo kot age lakwab chi ndo ile chi lakwenyi. Lenyone nelechak it nyebe chama nenyi bo UDA ko wheelbarrow. Nele nyebo His Excellency ko wheelbarrow. Ane chepyose mama yao kuit nyacha ko wheelbarrow. Amache kocha ko wil mwai chemanam busi chibo wheelbarrow ndaite wheelbarrow chibo wheelbarrow. Kateb kole amache ko kuil mwai chepyose kanda ne chito. Nyokoyokta ano kosail mwaita. Alafu kineb ndokoyen saa 9 asubuhi ne ng'atet tumdo. Kwane nyoibu sinende koi kaa. Chepyose, si Mungu abariki sana. Kubondenyo nebo ribis kinyaka iboroto malecho kongoi chebaibai kelechi ribis akiweto kilenyonenyo. Asanteni sana, Mungu abariki. Harambee. Asante sana.
Mjumbe wetu. Haya, meanwhile ule mwenye kofia huyo anaitwa Didmus Barasa, mbunge mtu ya UDA ya kule Bungoma.
Na Your Excellency, mambo mengi umegusia ni yale tulikuwa tumekaa hapa chini na hao wananchi. Your Excellency, nataka nikuambie kwamba hawa mama unawaona hapa, Kipchumba. Your Excellency, hawa mama unawaona nusu hapa hawana mabwana. Hawa watoto unawaona nusu yao hapa, Your Excellency, ni watoto mayatima, hawana wazazi sababu ya insecurity hapa. Your Excellency, jambo langu ya kwanza ni security ya Kerio Valley. Ya pili ni security ya Kerio Valley. Ya tatu ni security ya Kerio Valley. Your Excellency, tunakuombea na hapa Marakwet East mimi nimekuchungia hapa, hata usikuwe na wasiwasi. Hata ile maneno ya sava Nairobi huko, wachana na hiyo. Sisi tutaleta kura zote hapa, hakuna hata moja itaenda nje. Mheshimiwa Kisang.
Aya, Harambee! UDA! Your Excellency, karibu Elgeyo Marakwet County, watu wa Marakwet West. We want to promise you, Oscar, wacha mdosi asikize. Your Excellency, tunataka tukueleze kama wakaaji wa Marakwet West, tutapiga 100 kwa 100 kwako. Piga makofi. Tutakupigia 100%. Usiwe na wasiwasi, sisi tutachapa kura. Ile watu wetu wamesema, kwa sababu security ndio tunahitaji. Wakati ukiapishwa tarehe 10, sisi tunaomba compensation ya ile watu wetu waliuawa hapa Kerio Valley, kwa sababu tunajua serikali yetu iko na pesa ya kutosha ya kusaidia watu wetu. Mpaka hapo tunasema asante, karibu tena Elgeyo Marakwet County.
Pia pale niko na Mandago, gavana wetu wa Uasin Gishu.
Harambee! Harambee! Your Excellency, unajua ulinituma hapa nikuwe chairman ya kuleta maneno ya amani. Mimi roho yangu iko chini sana nikiwa sehemu hii, kwa sababu hawa watu wameteseka ya kutosha. Lakini mimi nataka niwaombe na mtusikie. Sisi wengine tukiwa kule Eldoret hatufurahi tukilala vizuri, tukikula vizuri, watoto wetu wakienda shule na watoto wenyu na nyinyi mnateseka hapa. Mimi nataka niwaombe. Mnajua ule Uhuru tulipigie kura, alienda akatugeuka, si mnajua namna hiyo? Na sisi tumekuwa ngumu, tumejaribu yenye tunaweza. Huyu Kipchumba amefanya yenye anaweza, mimi nimefanya yenye naweza. Huyu ndiye ameteswa zaidi, lakini amesimama. Imebaki wiki ngapi? 2. Mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa, mpige kura. Hata mtu ako na mimba, bebe mpaka penye kuna wanapigia kura. Sawa sawa? Mbebe kila mtu, hata kwa bora bado anaweza. Muende apige kura ili tufukuze hawa wakora, watoto wetu wapate amani, ile barabara itengenezwe, tusome na tukue sisi wote tuwe equal. Mnakubaliana na mimi jameni? Mtapiga kura UDA? Hebu nione hapa kura ya UDA. Ya mwisho, ya mwisho. Atera. Atera biga biba. Chebaibai. Pigie kura. Sawa sawa? Anga talatinge kwa ngal kidogo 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 kidogo. Amate ngale chochi. Pigia Chebaibai kura tena. Mi sababu ne mwarwa wale jone MCA nebo Gatundu wala chono Uhuru kuba UDA. MP nyo chono nebo Gatundu wala chono Uhuru kuba UDA mpaka governor. Abwa ale kibo wheelbarrow amate chepyosonyo na mita tafutia kibarua sige wesi uloto bango yana kile. Sawa sawa. Le yone dama le yone. Apiji wa Chebaibai kura. Akango mu manyenyi nyare ku kibori roi. Nele kura anine kitofauti ngo chanya. Aleji mwalimu, mi mwalimu ne mi Kangogo ini boss. Sikikochi kibarua mwalimu inoto koistege eng choka nyokotebe yo kole koken tai. Tunaelewana? Obire UDA? Nyinyi wote mtapiga UDA? Hebu nionyeshe kwa mkono watu ya UDA, watu ya UDA, watu wa UDA. Asante sana.
Bas, niko na kijana pia anaitwa Ndindi Nyoro kutoka huko, kutoka Murang'a.
Chesongoch oye! Harambee! Harambee! Hapa mumeamua William Ruto ni rais wetu 99% ama 100%? Wacha nione kama ni 100. Ya mwisho, kwa sababu ya masaa, mimi nataka mnisaidie. Si mnajua mimi nasimama kiti cha ubunge pale Kiharu? Hata saa hii nasimama. Na nashukuru sana kwa watu wa Kiharu wanatushikilia. Hapa rafiki yangu wa kwanza sana ni huyu Kipchumba Murkomen.
Na amekuwa akiniambia ati anaombea William Ruto kura hapa Marakwet. Nikamuuliza, unaombea William Ruto kura gani na yote ni yake? Sasa mimi nataka mnisaidie. Mkiona Murkomen hapa Elgeyo Marakwet, mnafukuza yeye. Tunamuhitaji sana Nairobi. Twende na yeye Pwani, twende na yeye Nakuru, twende na yeye Narok. Si hapa kura yote ni ya William Ruto? Mmeruhusu Kipchumba Murkomen arudi hapa tarehe 10 ama tarehe 9 mwezi wa 8 akipiga kura? Naona mnampenda, mnataka akue, lakini mimi namuomba huyu tunamuhitaji sana, ndiyo debe ya William Ruto ijae. Na mimi sasa nataka mnisaidie tuambie Murkomen arudi hapa akipiga kura. Tumekubaliana? Mumetupea Murkomen? Wacha nione kama mmetupea aende atafute kura.
Bas, kongoi mising biikab Chesongoch. Kichomok kabisa nemami komosin. Kimakwo kit age tugul nemie. Kongoi mising. Ngoberurok Kamuktaindet akotesak. Ak yosomi kokonok Kamuktaindet. Ak yoseti obor. Maunoto? Kichomok kabisa. Kongoi mising biikab Chesongoch. Mungu awabariki. Asante sana na tutaonana wakati hiyo ingine. Thank you very much. Haya, sipkong'alal manda kolibaiten. Kongoi mising.